Ah!
Oa. Oa vipi?
Ah, safi mwanangu.
Kama kaa harakati.
Ah, isidote hizi.
Si unajua harakati nini?
Unajua saizi najua hili bwana.
Jua linawaka mwanangu.
Ndugu yangu, kwanza imekuwa bahati sana kukutana nawe.
Ehe.
Unajua siku zote katika maisha
Mm.
kuwa na rafiki mwema huwa ni jambo moja ambalo ni zuri sana katika maisha, kwa sababu anakuwa ni mshauri katika maisha.
Mm. Sawa sawa sawa. Mhm. Kabisa kabisa.
Ba ndugu yangu, mimi mguu wangu mpaka unavyoona sasa nikutana nawe saizi hapa, lengo langu ni kwenda kufikiria tu wewe.
Eh.
Ndugu yangu, mimi na shida.
Mm. Ngoja kwanza, una shida gani? Una shida kwamba ule mzigo wako haujafika, wamekucheleweshea, una shida gani?
Hapana, na shida nyingi tofauti na mzigo ule ndugu.
Shida gani?
Na hii shida ni ya siku nyingi sana. Sema kwa sababu mwanaume kaumbwa na kuwa na moyo wa kujibana, kutokuropoka ropoka, yani ikaba.
Wanasema kaba she kaba. Eh. Eh.
Ndugu yangu, kama ni kaba nimekaa nalo.
Eh?
Lakini nimeona sina budi, kama chele kweli inamwagika katika kuku wengi, lakini chele la leo inabidi nilimwage tu.
Eh.
Nimejaribu kujizuia, kulizuia zuia chele hilo, lakini ukweli chele hili leo hii inabidi nikwambie tu ukweli ndugu yangu. Najua sina ndugu mwingine ambaye anaweza kumuelezea chele hili kama sio wewe.
Ndio.
Ndugu yangu, mimi na shida. Na shida yangu kuu ni vigumu mwanaume kujielezea shida hiyo, lakini kiukweli inabidi nijielezee.
Shida gani hiyo sasa? Na mbona kama unazunguka bwana?
Unajua ni sawa na mfano kuchukua ukuni ulio mdogo, unaona kwamba ni mdogo, lakini ule ukuni kile ukisema uvunje, uwezo wa kuvunja huna kwa sababu ni mgumu. Ndugu yangu, mimi unajua na mke.
Nafahamu mama nani? Mama Vai namjua. Na mke wako ana heshima sana maskini ya Mungu.
Yule mwanamke ndugu yangu kweli ndiyo heshima anayo, lakini ndugu yangu nimeshindwa kuvumilia.
Eh.
Yaani kila kukicha nikifanya kosa lolote dogo tu, baba yule mwanamke kama ningelijua kuwa ni bondia mimi nisingeoa. Babu, nachezea vitasa.
Hebu acha masiara bwana.
Unajua masiara ndugu yangu, lakini jambo sio lijua ni sawa sana usiku wa giza.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja sasa. Sawa ndugu yangu, hebu kwanza. Unajua ngoja nikwambie. Unajua mimi na wewe uwaga tuna utani wa vile. Yaani kuna mambo uwaga hatutaniani. Hususan kwenye mambo ya familia. Naomba tutaniane kote kwenye swala la familia blaza, kuwa serious. Acha hizo utani.
Muda mrefu sana. Lakini kaona sina budi wa kumwambia ni wewe tu. Wewe kidogo unaweza kukaa na nyanja kidogo za kuweza kunisaidia mimi nikiepukana na tatizo hilo ambalo linaniingia katika familia yangu, hata kama ndio najitahidi kudhibiti, lakini nashindwa mwanangu, kwa sababu ogopa mwanamke anayekudhibiti. Huwezi kuongea lolote kwake. Unaweza kuambiwa baba, hata ndoo za maji zile pale chukua, kachote, njoo nipikie. Kwa sababu kikataa hata riziki pamoja na riziki yako ambayo Mungu kapanga ndani yake uipate kutoka kwake, huwezi kupata.
Sasa ngoja. Sasa mimi naomba nikuulize kitu. Kwani alikuwa hivi yani hivi yani anawezaje hili swala? Yani kwamba I say imeanza muda mrefu sana
Yaani katika wanawake ambao nilikuwa naona wastaarabu sana mpaka mimi nikakonvisika na kwenda kuoa yule mwanamke. Alikuwa ni mtaratibu mpole, afu mtu anayefanya ibada za kutosha. Lakini nachokuja ukishangaa ndugu yangu, na kuja kugundua mwanamke sio mwanamke, ni bondia. Mwanangu anadunda ngumi.
yule. Hebu tuache hayo. Mimi labda acha kwanza niende kwenye mihangaiko yangu. Nikitoka kwenye mihangaiko yangu nitakuja kujaribu kukaa naye chini tuongee.
Mimi naomba kama nilivyokueleza ndugu yangu, iwe siri yako sana.
Usijali, nimeisha hilo kaka.
Sikuhitaji ajue mtu hata mmoja, ila tu kwa sababu ni hobi zangu nimependelea angalau ndugu yangu ujue, inawezekana ukaweza kunitatua katika tatizo hili.
Haina shida, imeisha hiyo.
Asante sana.
Haya.
Ila ujitahidi sana kufanya hivyo.
Haina shida, nitakuja.
Naomba unisaidie sana.
Nitakuja kaka.
Ah, sawa.
Haya.
Sawa.
Salimie bwana.
Ah.
Haya.
Shemeji karibu.
Asante, asante sana.
Karibu sana.
Asante. Sasa shemeji bwana, wewe kuna kitu ambacho kimenileta. Bila shaka unafahamu tunavyoheshimiana, tunaishi vizuri, hatuna tofauti. Na mimi ninavyokuwa na shida, siwezi nikakuficha shemeji yangu. Lakini pia nadhani mkiwa na shida na nyinyi lazima mtaniambia kutokana na tulivyotengeneza urafiki wetu. Sasa mimi na swala moja limenileta hapa nyumbani kwako leo. Ningependa wewe kama shemeji yangu, ningependa nikushauri kitu.
Ni kitu gani shemeji?
Ndugu yako kuna kitu kaniambia. Nikaona hapana, nije nikae chini tuongee. Kuna namna fulani ya muelewani humu ndani, si ndio?
Ina maana yule anatoka huko anatoa ndani anakuja kukwambia wewe anao. Kwanza wewe kama nani ambaye unafuatilia mambo yetu ya humu ndani?
Shemeji, mimi sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi. Ndio maana nikakuita chini, tukae chini, tuyaongee, tuyazungumze mimi na wewe, tuyaweke sawa.
Sikia nikwambie, katika siku ambazo umenikosea, ujue leo umenikosea sana. Mimi ninavyokuheshimu hivyo, wewe sio wa kuniambia mimi hivi. Yaani wewe unatoa kwato zako huko, jinsi nilivyokuwa na kuheshimu, unatoa kwato zako mpaka hapa eti oh, kuna vitu hamuelewani. Wewe kama nani eh?
Shemeji, shemeji, sikuja hapa kwa ugomvi. Nimekuja hapa tuongee. Sina shida kabisa kugombana na wewe. Si unanielewa? Swala la kumpiga mmeo acha. Mwanaume hapigwi. Siku zote mwanamke mjinga huvunja ndoa yake yeye mwenyewe.
Hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo.
Hivyo unajibu mimi hivyo shemeji?
Shemeji, naomba uondoke, naomba uondoke
Huko unafika mbali.
shemeji.
Haya. Haya. Ila mimi ndio nishakwambia ukweli huo. Mwanamke gani bana unapiga piga wanaume bwana wewe?
Shemeji, angalia.
Si ujioe kama unaweza ujioe, usinitishe mimi.
He.
Usinitishe unajua, usinitishe mimi wewe.
Nitakuua shemeji.
Nani? Wewe. Mimi sio mume wako unanipiga piga mimi kama mpira wa kona huko. Ukweli ndio nishakwambia.
Ina maana ili buzi nalifuga humu ndani alafu linatoka linaenda kupeleka umbea. Nitalionyesha, nitalionyesha haki ya Mungu likichokora. Ehe, we mwanaume umerudi eh? Umerudi, ni afadhali ulivyorudi. Kwa hiyo kutoa kidomo chako na kupeleka kule kwa shemeji yako kumwambia kuwa mimi nakudunda, mimi nakuonea. Nani amekwambia upeleke huo umbea?
Mimi nitaka suluhu kwa mimi mambo yaweze kuisha.
Aha, ulitaka suluhu eh? Sasa ngoja nikupe hiyo suluhu ili hicho kidomo chako
Sasa silikuwa ni suluhu tu mke wangu.
suluhu eh? Ngoja nikupe.
Ngoja, kuna nini shemeji? Anakuwa njoo shemeji, shemeji.
Yaani mwanaume lijinga kweli eh?
Shemeji, mambo gani unafanya haya tena?
Umekuja tena nawe.
Sio umekuja tena. Mambo gani unafanya?
Unataka nini kwani?
Unamdhalilisha ndugu yangu bwana, mambo gani unafanya?
Unasemaje?
Eh? Ngoja wewe, na wewe ngoja.